Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa Babu Bidabida Online TV. Leo hii nimekuja tena, inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kabisa katika chaneli hii. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Asante. Mti huu unaoona mbele yako ni episode ya 3 nadhani. Mti huu kwa lugha ya leo tuutumie unaitwa mladhalaza au ushanga wa bibi au macho ya simba au macho ya tipitipi au kaligaligo. Una majina mengi aka, lakini leo tutumie kwa jina la mlazalaza au msipo. Mti huu kwa nini unaitwa macho ya tipitipi au macho ya simba? Kwa kutokana kama una macho madhuri, umeona hapa. Okay. Unaitwa macho ya tipitipi au macho ya simba kwa kutokana na tunda hizi. Nilieleza tunda hizi ukizimeza ina maana ni kinga tosha ya mwili wa binadamu. Sijui unanielewa. Na nilieleza jinsi gani ya mizizi yake inatibu nguvu za kiume ukichanganya na kuku ambaye aliyekomaa dume na ukachemsha pamoja mizizi ya mti huu wa mlazalaza au msipo au mfunguo au rufyambo, ukatumia kunywa supu hiyo kwa mara moja ama kutwa mara tatu kwa siku moja iishe. Hakika utakuwa na nguvu na lijali mno. Mti huu nilieleza majani yake inatibu, inaondoa nuksi, mikosi, mabaraha, kiza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mti huu nilieleza kuwa tunda zake ukizimeza zinakuwa kinga za uchawi. Ila leo nieleze mizizi na faida ya mti huu. Ndugu yangu, naomba unisikilize kabla ya kueleza somo hili. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale mliotumia michango yenu, mpaka sasa tumepata kamera ambayo ya kurekodia masomo yetu, na kila siku na kuhakikishia utakuwa unapata somo asubuhi, mchana, usiku, asubuhi, mchana, usiku. Yaani hiyo ndo itakuwa kawaida yetu every day. Kwa hiyo tutakuwa tunapata masomo mbali mbali. Lakini naomba ndugu yangu yoyote ambaye unayesikia video hii leo, either tomorrow ama after tomorrow, yoyote ambaye utakayesikia video hii, amia katika channel yangu mpya kabisa niliyoianzisha inayoitwa Othman Khan TV. Othman Khan TV, jinsi inavyoandikwa kama hapo unavyoona, au shuka kwenye comment ya juu kabisa utaona nimetype Othman Khan TV. Nenda hapo utakuwa unapata masomo yangu. Kwa nini nimefungua akaunti mpya ya YouTube? Kwa kutokana kuna mahak wameingia katika chaneli yetu hii na wamefanya uharibifu mkubwa sana. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, nimefungua chaneli hiyo, sapoti kubwa na kuna security wa kutosha, ina maana hakutokuwa na mdukuzi wa aina yoyote yule. Usisahau katika chaneli hiyo pia inatawaliwa na Babu Bidabida Online TV. Kwa hiyo Babu Bidabida Online TV kwa vile amepata kila kitu kipya, production yake ambayo laptop na maswala ya kamera, bado editor wa kuedit video ili mradi zionekane high quality kabisa, na bado hajapatikana. Ina maana nashukuru Mwenyezi Mungu kwa vile vitu hivi vimepatikana, basi atapatikana tu, na tumepata boom mic ya kutosha kabisa na sauti ambayo itaonekana na itaingia kubwa sana sana. Shukrani kwa support yenu, na nimeona umuhimu wenu na nyinyi mnajua umuhimu wangu ni nini katika tiba. Leo tutaeleza mti huu jinsi ya kutengeneza na kutuliza ndoa zetu katika majumba. Kama wewe unasumbuka na mume au mke hatulii, na ni mzinzi kupita kiasi na ushatumia njia nyingi sana hajatulia, basi hiyo ni solution ndogo, na ndio maana mti huu ukaitwa mrazaraza. Kawaida ya mti huu hausimami, mti huu unatambaa, na ukiuona umesimama kama hivi, basi jua umeshikiwa. Kama hapo umeshikiwa na nyuzi za baibui juu, zile nyumba yake ile pale, nyumba ambayo iliyojaliwa na Mwenyezi Mungu yenye maajabu makubwa sana, nyumba ya buibui. Lakini leo hatupo huko, leo tupo kwenye mambo haya ya mlazalaza. Nalaza akili za fulani, nalaza akili za fulani kwa ajili ya uzinzi. Sitaki azini kuanzia leo, uzinifu ni koma kabisa, yani ninaukomesha uzinifu kuanzia leo. Anipende mimi, anijali mimi, mkewe au mumewe, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi hakika mapenzi yenu yatarudi tena kama mlivyokuwa awali ya uchumba. Hata kama ndoa yenu ilikuwa na migogoro ya miaka elfu, basi itapungua.
na itaisha kabisa kabisa. Na kusi ndugu yangu, usisahau kwenda kwenye channel hiyo ya Othman Khan TV ya Babu Bidabida, na usisahau kunitafuta kwa namba za simu zifuatazo 0692008383. Na wewe unayenitafuta pasipo mafanikio, usisite kunitafuta, nitafute na nitakujibu kwa wakati inshallah, kwani sasa hivi kadri siku zinavyokuwa na teknolojia inakuwa kubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba usisite kunitafuta na wala usichoke na wala usione watu tunanyodo, hapana, bali tu nafasi zinatubana. Anza kupiga simu muda huu huu ninaoongea na utajibiwa kwa wakati. Utashauriwa mambo ya ndoa, utashauriwa mambo ya tiba, utashauriwa mambo ya maradhi mbalimbali na utajitatulia wewe mwenyewe. Usikose mafuta yetu ya ajabu ambayo yanapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo njoo mpaka msikitini, uliza ilipokuwa Gaddafi Square zamani, sasa hivi kuna hardware ya Kawoshi inayoitwa Nyabantu Kawoshi. Kuna kituo cha bodaboda hapo. Ukiuliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida basi utalipata. Tupo njia panda ya Kitunda hapo Buza kwa Mama Kibonge, inshallah round about hapo. Ukifika duka utalikuta limejaa tele, kwani tunauza dawa jumla na rejareja, ambazo dawa hizo tunazitafuta kama hivi. Tukija mapolini tunachuma na tumepata fursa leo na rekodi masomo inshallah. Njoo katika mti huu asubuhi, siku ya Alhamisi ndio siku ya mapenzi, sawa sawa eh? Ukishakuja saa 1 asubuhi kukutia hapa katika mti huu, njoo uzunguke mti huu na chuma mzizi wake wa mti huu. Kama ulitokea mashariki basi uzunguke mpaka magharibi. Kama ulitokea magharibi uzunguke mpaka mashariki. Kama ulitokea kusini uzunguke ukae kaskazini. Kama ulitokea kaskazini uzunguke ukae kusini. Ndio mti huu uuchume. Chuma kwa matakwa na sheria zote za tiba. Ina maana ukishachuma, acha sadaka yako ya mtama, acha sadaka yako ya mchele, acha sadaka yako ya mchanga, kwani vyakula hivyo ndio vilikuwa vinatumika enzi na enzi ya mababu, kwa sababu kila mti unaoenda ni una walinzi wake. Walinzi wa mti huu wa mlazalaza ni wapo tekea sana sana sana. Kwa hiyo utachuma na utang'oa mzizi wa mti huu kwa ajili ya kwenda kutuliza, utaomba. Na chuma mti huu, ina maana ukafanye kazi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu alizoziumba kwenye mti huu. Kwa hiyo utang'oa mzizi wake, ukishang'oa mzizi wake utaondoka nao mpaka nyumbani. Sawa sawa, uanike chini ya uvungu wako wa kitanda. Ina maana ukishauanika chini ya uvungu wako wa kitanda utakauka huu mzizi, na mzizi huo ukishakauka, chukua jiwe ambalo gumugumu usage kwa mkono wako, usiutwange, saga kwa mkono wako, ina maana unakuangua. Kwa hiyo kwa mfano ukishachukua mzizi wa mti huu, tunaashumu huu ndio mzizi, tunaashumu huu ndio mzizi, sawa eh? Umeshauweka chini ya kitanda chako na ushakauka, kwa hiyo unasaga kwenye jiwe, sawa eh? Nasaga mzizi huu, unachohitaji mimi nasaga mapenzi ya mume wangu ama ya mke wangu, sawa sawa eh? Kwa fulani na fulani, kwa mawala zake. Kama unawajua utawataja majina, sawa eh? Na wakomesha mapenzi ya Hadija na fulani na fulani. Mti huu unafanya kazi kwa wanandoa pekee ama kwa wale wachumba waliotolewa barua na wanatarajia kuolewa. Hizo ndio itafanya kazi. Usifanye kazi ama hautofanya kazi kwa wale mawala ambaye haujatolewa barua, ama wewe wenyewe kwa lugha za kimjini mjini wanaita wale wadangaji, eti umdangishe mwanaume wa watu, mume wa mtu ndio ikafanye kazi kwako. Hapana, hiyo haitaweza kufanya kazi. Babu Bidabida Online TV inakemea kwa hilo. Itafanya kazi kwa wale wanandoa na wachumba ambao wewe umetolewa barua ama umetoa barua. Hakika dawa hii itafanya kazi ya mlazalaza. Dawa hii ikishakamilika hivyo, basi unaruhusiwa kumchanganyia kwenye chakula ama unaruhusiwa kuichanganya na asali mbichi kidogo, sawa sawa, na kuchanganya kwenye dubli yako unapakaa. Kama wewe mwanaume, kabla ya kumuingilia mkeo, basi pakaa kwenye kichwa chako cha ume na muingilie kwa manuizi ya kumfunga asiwe mzinifu tena. Kuanzia hapo hatozini. Ina maana namuingilia mke wangu kuanzia leo nalaza tabia zake za uzinifu, uzinzi, asiwe anazini nje ya ndoa yetu, awe mwaminifu na anipende, anijali na anisikilize mimi kadri nitakavyo na aninamie mimi kadri nitakavyo. Kanu wajauka wamuna wa ila nisai. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Kwa hiyo na wewe mwanamke utanuia hivyo hivyo. Leo hii utapakaza kwenye sehemu zako kwa bibi huko kwa ndani, Kwa hiyo akikuingilia tu kama asali ilivyokuwa tamu, basi na mimi anione mtamu kama tulivyokutana mara ya kwanza, anipende, anijali na anisamini, na kuanzia leo akili yake, fikra zake, mawazo yake yote anifikirie mimi, na chochote atakachokifanya basi aniambie mimi, mke wake ama mume wake. Kwa hiyo hayo ndo manuizi mfano wake. Changanya na asali mbichi, sio asali hizi sukari guru, asali yenyewe kabisa ya nyuki. Nyuki wale wa moto, wale nyuki wakubwa. Kwa hiyo hii ni mlazalaza. Kama una tatizo la biashara, biashara yako haiendi, unatafuta mvuto hapa na pale, chukua majani ya mti huu, tumia kuoga, ponda ponda, tumia kuoga, au changanya kwenye mafuta ya mdarasini, tumia kupakaa. Hakika utavuna mvuto wa ajabu sana sana sana. Nimefundisha njia hiyo, lakini nitakuja kufundisha tena mwendelezo wetu mwingine wa ushanga wa bibi huu katika chaneli yetu ya Othman Khan TV. Ni mimi hapa Babu Bidabida na napatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza Mabantu Nyabantu Kawoshi, ilipokuwa Gaddafi Square zamani kuna kituo cha bodaboda. Ukifika hapo ulizia duka la madawa ya asili la Babu Bidabida. Tupo karibu sana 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 na barabara ya Buza Road. Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi sana sana sana. Mimi utanipata kwa mawasiliano hayo niliyokutajia, ama ni 0692008383. Usikose, kuna grupu la malipo ambalo grupu hilo utapata kujifunza zaidi na zaidi. Utalipia shilingi 5,000 na kadri utakavyokuwa unalipia shilingi 5,000 na utajifunza tiba mbadala, na kila mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000. Kwa msaada wa malipo basi niwasiliana na mimi kwenye Imo au WhatsApp au Instagram, ni follow kama Babu Bidabida. Inshallah Facebook natumia Babu Bidabida. Okay, nitafute kokote, nipigie simu muda wote na nitapatikana. Kuanzia leo ama kuanzia kesho tutakuwa na chaneli yetu ya Othman Khan. Nimerekodi somo hili ili mradi ni kujuzeni ndugu zangu, msione kama mnahamishwa. Hapana, michango yenu ndio imefikia leo lengo hili la kupata kamera digital ya kidigitali zaidi HD. Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi zaidi na zaidi. Sina mengi sana niseme, wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.